Jinsi gani ya kuhesabu mzunguko wa hedhi kwa siku 28. Kwa wanawake wote ambao mzunguko wao wa hedhi ni siku 28, video hii itakuelekeza kwa kina zaidi namna gani unaweza ukahesabu mzunguko wako au ukaratibu mzunguko wako na ukafahamu ni siku zipi ambazo kuna uwezekano mkubwa wa kupata ujauzito na ni siku zipi ambazo ni salama. Karibu sana. Hili jedwali ambayo nitalitumia kukuelekezea lina pande mbili. Kwanza tuna tarehe za kawaida za mwezi, halafu tuna siku za mzunguko wa hedhi. Kwenye huu mfano nitachukulia leo tarehe 8, siku ambayo na rekodi hili somo ilikuwa ni siku ya tarehe 8. Kwa hiyo tutachukulia leo tarehe 8 kama ndio siku ambayo huyu mwanamke ambaye mzunguko wake ni wa siku 28 kaingia period. Kwa hivyo tukianza kuhesabu leo tarehe 8 kama ndio siku ya kwanza, itakuwa ni siku ya kwanza ya mzunguko, pili, tatu, nne. Kwa mwanamke ambaye mzunguko wake ni siku 28, kwa asilimia kubwa huwa anatoka damu siku 4. Hiyo siku za hedhi, siku za period huwa ni siku 4, ingawa kuna wengine wanaweza wakaenda mpaka siku 5. Ingawa siku ya 5 inakuwa ni kiasi kidogo sana, inakuwa inamalizia. Kwa hivyo kama wewe mzunguko wako ni wa siku 28 na bahati nzuri labda leo tarehe 8 ndio unaingia period, basi tunatarajia tarehe 11 ndio siku ambayo utamaliza period. Na kama wewe sio kama wewe mzunguko wako haujaanza leo, basi siku ya kwanza inaweza ikawa ni tarehe yoyote ambayo mzunguko wako ulianza, ndio utaihesabu kama siku ya kwanza. Sasa hii hatua ya kutoka damu kwa baadhi ya wanawake huwa inakuja na dalili mbalimbali ambazo zinaweza zikaanza siku 2 au siku moja kabla ya mwanamke kuanza period, lakini pia inaweza ikaja siku ambayo mwanamke ameanza period. Baadhi ya dalili ambazo huwa za kawaida sana hapa, kuna maumivu ya kichwa, kuna wengine kiuno kukaza, mwingine maumivu ya nyonga kwa kiasi kikubwa, lakini mwingine inakuwa ni maumivu makali ya tumbo. Wengine pia wanakuwa mwili unakuwa dhaifu, mwili kuwa dhaifu. Wanawake wanatofautiana, sio wote ambao wanapitia hizi changamoto katika hichi kipindi, lakini walio wengi wanapitia hizi changamoto, ingawa maumivu kwa sehemu kubwa ndio dalili kubwa ambayo huwa inawaandama wanawake wengi katika hii hatua. Na maumivu yanapaswa kuwa katika kiwango ambacho kinavumilika. Kama unapata maumivu makali sana ambayo hayavumiliki, basi yawezekana kuna changamoto na unaweza ukawasiliana na mtaalamu wa afya kwa ajili ya msaada zaidi. Kwa hivyo baada ya damu kuisha utaendelea kuhesabu. Kwa hiyo siku ya 5, siku ya 6, siku ya 7, siku ya 8, siku ya 9, siku ya 10, 11, 12, 13, 14. Kwa hivyo utaendelea kuhesabu kuanzia siku ya 5 mpaka siku ya 14, mpaka siku ya 14. Hii siku ya 14 uwezekano wa wewe kupata ujauzito ni 100% kwa sababu mfumo wako wa uzazi kwa maana ya ovary, baada ya period kuanza, baada ya siku ya kwanza kutoka damu, unachukua takriban siku 14 yai kutolewa na kufika kwenye ovary, sehemu ambako yai linakuwa tayari kurutubishwa. Na yai linaweza likaishi siku 3. Likishatolewa huwa linaweza likaishi siku 3, na likishatolewa linaanza safari na linadumu kwa siku 3. Kwa maana hiyo sasa unarudi siku 3 kutoka tarehe 14. Kwa hiyo tunasema mwanamke ambaye mzunguko wake ni wa siku 28, yai lake linakuwa tayari kurutubishwa na linatolewa siku ya 12, siku ya 13 linafanya safari, siku ya 14 linakuwa limeshafika kwenye mirija ya uzazi. Kwa hiyo katika hizi siku mbili pia, siku ya 12 na siku ya 13 ya mzunguko, huyu mwanamke anaweza akapata ujauzito, na asilimia ni kuanzia 60 mpaka 100, kwa sababu ili yai Mbegu zikiingia zinaweza zikasafiri zikalikuta ili yai sehemu lilipo, na sio lazima liwe kwenye fallopian, ile sehemu ambako ndiko urutubishwaji unapendekezwa kutokea zaidi. Kwa hiyo kumbe kwa huyu mwanamke ambaye yai lake ambaye mzunguko wake ni wa siku 28, tunasema kuanzia siku ya 12, 13, siku ya 14 ni 100%. Hizi siku zote anaweza akapata ujauzito. Na yawezekana pia yai likatolewa siku ya 13, kwa maana ya kwamba tarehe 13, 14 mpaka tarehe 15. Kwa hivyo kama yai limetolewa tarehe 13, maana yake linaweza likaishi siku 3. Kwa hiyo tunategemea yai kufika mpaka tarehe 15. Kwa hiyo kwa mwanamke huyu pia tunaongeza siku ya 15, vile vile tunaongeza siku 16 ya mzunguko wake. Hizi pia zinaweza zikawa ni siku za mwanamke kupata ujauzito. Sababu yawezekana yai likatolewa exactly siku ya 14. Yaani siku ya 14 ndio yai likatolewa. Kwa hiyo linaweza likaishi siku ya 14, likasafiri siku ya 15 na 16, likawa liko hai. Mbegu ikifika hichi kipindi inaweza ikarutubisha. Lakini kwa wanawake wengine walio wengi yai huwa linatolewa tarehe 12 mpaka tarehe 14. Hichi ndio kipindi ambacho wanawake wengi wanaweza wakapata ujauzito kama mzunguko wako ni wa siku 28. Na katika hichi kipindi huwa kuna dalili kadhaa ambazo mwanamke anaweza akaziona. Mfano libido, hamu ya seksi inaongezeka. Lakini wanawake wengine mwili unakuwa shupavu, lakini pia uwezo wa kuhisi harufu unaongezeka. Uwezo wa kuhisi harufu unaongezeka. Mwingine anaweza akawa ni mkorofi, ni mabadiliko ya homoni, lakini pia kiwango cha luteinizing hormone kinaongezeka, na unaweza ukakiona hichi kiwango kwa kutumia LH test strip. Hii ni muhimu sana kwa watu ambao wanatafuta ujauzito. Wanaweza wakawa wanaangalia je, ovulation inatokea katika mzunguko wao ama la, kwa sababu unaweza ukawa unapata period lakini yai halitoki, halitolewi. Na moja kati ya kipimo ambacho kinaweza kikaonyesha kwamba yai linarutubishwa ni LH hormone, luteinizing hormone. Kwa hiyo kama inazalishwa, maana yake uwezekano ni mkubwa yai lako linapevuka na liko tayari kwa ajili ya kurutubishwa. Kwa hiyo kwa wanawake ambao wanahangaika kupata ujauzito, hizi siku kuanzia siku ya 12 mpaka siku ya 16 mnaweza mkazitumia kipimo cha RH kuangalia ikiwa mnazalisha hichi kipimo, hii homoni ya luteinizing hormone ambayo inahusika moja kwa moja kwenye upevushwaji wa yai. Manake kama haipo hii, manake yawezekana wewe unapata kile kinaitwa anovulatory. Unapata period lakini yai lako halipevuki. Kwa hivyo kama wewe ni unaitazama hii video na leo tarehe 8 ndio umeanza period, kwa hiyo tunatarajia kuanzia tarehe 19 ya mwezi huu mpaka tarehe 23 ni siku ambazo wewe unaweza ukapata ujauzito kiurahisi, na tarehe 21 ni uhakika zaidi kwa zaidi ya 100%. Wakati huo huo, kuanzia siku ya 5 ya period mpaka siku ya 10 tunasema hizi ni siku salama. Uwezekano wa kupata ujauzito ni chini ya 2%. Ni chini ya 2% kama mzunguko wako ni wa siku 28. Kwa hivyo baada ya hizi siku za neema kuisha, hii tarehe 16 utaendelea kuhesabu 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 20, 25, 26, 27, 28. Kwa hiyo utahesabu kuanzia siku ya 17 mpaka siku ya 28. Hizi tunasema ni siku salama. Uwezekano wa kushika ujauzito ni mdogo kwa sababu tayari yai likishafika siku 3, likishapitisha tu siku 3 linakomaa na linaharibika, linakosa uwezo tena wa kurutubishwa. Kwa hiyo kitakachofuatia ni mwili kuanza kujiandaa sasa kuharibu yale mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa kwa ajili ya kupokea yai ambalo litarutubishwa na mimba kukua. Kwa hiyo hii mchakato huwa unachukua siku 14, na katika hii hatua huwa kuna baadhi ya dalili ambazo huwa zinazitokeza, tunaita premenstrual syndrome. Mwanamke anaweza akaanza kupata baadhi ya dalili katika hichi kipindi.
Ni kitu cha kawaida kulingana na mabadiliko ya homoni. Baadhi ya vitu ambavyo mwanamke anaweza akaviona ni matiti kujaa, lakini pia mood ina change, mood inakuwa inabadilika, unaweza kukutana na hasira sana, ana msongo wa mawazo, lakini pia maumivu ya kichwa. Vile vile baadhi ya wanawake anaweza mwili kuvimba, unakuwa umevimba, umejaa maji, yani mwili unajaa maji kwa maana ya edema. Ukibonyeza unabonyea. Lakini pia tumbo kujaa gesi, ama kujamba. Hii kitu inaweza ikatokea katika hii hatua. Hii hatua sio rahisi mwanamke kupata ujauzito, ni siku salama kuanzia siku ya 17 mpaka siku ya 28 ya mzunguko. Lakini mwanamke anaweza akakutana na hizi dalili, mood swing, msongo wa mawazo, kichwa kuuma, mwili kuvimba, tumbo kujaa gesi. Lakini pia unaweza ukapata zile pimples kubwa kubwa, inakuwa inatoka moja moja kwa sababu ya hii progesterone hormone kidogo inakuwa imeongezeka mwilini. Kwa hivyo kwa mwanamke ambaye mzunguko wako wa siku 28, basi utarajie haya mambo ambayo tumeyazungumza katika vipindi tofauti tofauti. Na kama wewe ni mzunguko wako ni wa siku 28 na umebahatika kuanza leo mzunguko wako wakati tunaelezea hili somo, basi tunatarajia tarehe 19 mpaka tarehe 23. Hizi ni siku hatari kama mnavyoziita, lakini mimi naziita siku za neema, hasa tarehe 21. Lakini kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 5 ya mwezi ujao ni siku salama na unaweza ukakutana na mwenza wako bila shida yoyote. Tu uzingatie katika hizi hatua ambazo tumezitaja. Mfano kipindi cha period kuna dalili ambazo unaweza ukazionyesha, lakini pia kipindi cha ovulation, siku ambapo yai limepevuka, kuna dalili ambazo zinaweza zikajionyesha, na hichi kipindi cha kuelekea period nyingine ambayo tunakiita premenstrual syndrome, unaweza ukaanza kuona hizi dalili ambazo kimsingi ni dalili ambazo huwa zinajitokeza sana kipindi ambacho mwanamke ana bleed, yani kile kipindi cha period chenyewe. Na tunatarajia mzunguko wako unaofuatia, kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao mzunguko wako umeanza leo tarehe 8, tunatarajia tarehe 6 ya mwezi unaokuja ndio uingie tena period na kuendelea na mzunguko wako. Hope utakuwa umeenjoy somo. Kama kuna swali ama kuna maoni unaweza ukaacha kwenye comment. Mpaka wakati mwingine, bye bye.